لله الذي سن لعباده النكاح وحرمهم على السفاح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo kwenye maudhui ambayo nimekusudia kuyazungumzia ni maudhui ambayo unwani yake inasema an-nikahu wa ahamiyatihi, nikah na umuhimu wake, ama ndoa na umuhimu wake. Kwanza kabisa, kabla ya kuingia kuelezea ndoa na umuhimu wake, ma huwa nikah? Nikah ama ndoa ni nini? Ndoa ama nikah huwa aqdun yahillu likulli min az-zawjayn al-istimta'a bi sahibihi, ni mafungamano ama makubaliano ambayo yatawafanya waliokubaliana kuweza kustarehe ama kila mmoja kustarehe na mwenzake. Ni makubaliano ambayo kupitia makubaliano hayo itakuwa ni halali kwa wale waliokubaliana makubaliano hayo kuweza kustarehe kwa njia ya tendo la ndoa. Na malengo yake ni kuondoa matamanio ya mtu kutoka kwenye haramu kuja kwenye halali. Yaani yale matamanio yake mtu yatoke kwenye haramu yarudi kwenye halali, na kwamba manii atakayotoa yawe yatatoka kwa mtu ambaye ni halali na yaingie kwa mtu ambaye vile vile ni halali kupitia makubaliano haya. Na ikiwa hakukuwa na makubaliano ama makubaliano yalikuwa wamekubaliana watu wawili hawa wakaweza kustarehe wakafanya tendo la ndoa, lakini makubaliano ambayo yanakubalika kisheria ni lazima yawe yamekusanya sharti nne ili makubaliano haya yaweze kukubalika, tendo lao watakalolifanya baada ya hapo liwe ni halali, lazima iwe imepitia sharti nne. Sharti nne hizi zikipatikana, basi makubaliano yao yatakuwa ni halali na yataswihi, na watakalolifanya baada ya hapo itakuwa ni halali. Lakini yakikosekana makubaliano sharti hizi nne, kwa sababu wanaweza kukubaliana wakafanya ya kufanya, lakini ikawa hizi sharti Hazikukamilika. Sasa ikiwa sharti hizi hazikukamilika, makubaliano yao hayakubaliki kisheria, itakuwa ni makubaliano ambayo ni ya haramu. Watakachokifanya baada ya hapo itakuwa ni haramu. Sharti ya mwanzo, ili makubaliano yawe ni halali, yawe yatasihisha ama yatafanya yale makubaliano yaweze kuswihi, basi ni katika makubaliano hayo kupatikaniwe walii, ambaye walii huyu atatoka katika upande wa mke, wala hatoki, yani atatoka katika upande wa baba wa yule mwenye kuolewa, baba wa yule msichana, hatoki katika upande wa mama wa yule msichana. Upande wa mama wa yule msichana hakuna walii, bali walii atatoka katika upande wa baba wa yule msichana anayeolewa, naye ni baba ndiye wa mwanzo aliyepasishwa kisheria, hafai kurukwa ikiwa yuko. Mfano, yuko ukamwacha ukaenda kwa babu yake ama kwa mwingine yoyote wakati baba yuko, hiyo ndoa itakuwa haikubaliki. Madhali baba yuko, popote alipo atafutwe, apatikane, aje atoe idhini kwa binti yake anayeolewa. Mara nyingine watu ama kina mama wanapokosana na mabwana zao, bwana akaondoka ama yeye akaondoka, pengine amlee yeye yule binti, basi hufanya hiyo ni sababu ya kutomtambua wakati wa ndoa. Mama atasema, nitamtafutia nini mimi wakati yeye hakunisaidia ama hakumlea huyu mtoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo namtafuta kwa sababu mtoto anaolewa, siwezi kumtafuta wala simwambie atoe idhini. Hilo ni kosa, na kosa hilo litaifanya ndoa isiswihi, kwa sababu baba yuko, lazima apatikane atoe idhini yeye mwenyewe. Mwaelewana hamuelewani, lakini baba lazima atoe idhini, sio babake mama ama ndugu yake mama ambaye ni mjomba awe ndiye atasimama kama walii. Hapo itakuwa haiwezekani. Hata kama hayupo, baba wa mama hawezi kusimama kutoa idhini, wala ndugu wa mama hawezi kutoa idhini. Idhini bado itaruka katika upande wa baba vile vile. Baba hayupo, anaangaliwa babu yake katika upande wa baba. Babu hayupo, anaangaliwa ndugu yake tumbo moja. Hayupo, anaangaliwa ndugu yake kwa baba. Na ikiwa hakuna mtu kabisa katika watu wake, kadhi ndiye atakayesimama, wala sio babu katika upande wa mama. Hiyo ieleweke. Kwa upande wa mama tumesema hakuna wali anayeweza kusimamia, ni katika upande wa baba hakuna watu wake ambao anaweza kumsimamia. Kadhi ndiye atakayesimama kutoa idhini kama wali. Akasimamishwa mtu mwingine yoyote, hapo ndoa itakuwa haiwezi kuswihi. Kisha kupatikaniwa mashahidi wawili. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, haiwezi kusihi ndoa isipokuwa apatikane wali na wapatikane mashahidi wawili ambao ni waadilifu. Kwa hivyo wali na mashahidi hao ni wawili, na ama ni katika sharti ya pili hiyo ya mashahidi. Sharti ya tatu ni ya mahari. Lazima kupatikaniwe mahari katika ndoa. Hakuna ndoa ambayo itakuwa haina mahari. Na sisi wanaume mara nyingi huwa ni wajanja kukwepa. Tunaweza tukakubali na alafu tukakwepa. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiamrisha hili, anasema wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Mahari yao Mwenyezi Mungu anasema ni zawadi ambayo anaipanga Mwenyezi Mungu. Mwanamume ndiye Aitoe kumpatia mke anayemuoa. Hii huwezi kuikwepa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuliamrisha hili kufanya kwamba mahari ni muhimu. Siku moja alikuja mwanamke kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi ilaik, mimi nakupenda, nataka unioe. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwangalia yule mwanamke, lakini hakumridhisha ama hakumpenda, akanyamaza kimya. Akatokea sahaba mmoja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, zawijniha in lam takun laka biha haja, niozeshe mimi ya Rasulullah kama wewe una haja naye. Kwa sababu Mtume amenyamaza sana, hakumjibu lolote yule mwanamke. Mtume akamuuliza yule sahaba, hal indaka shay, una chochote cha kumpa kama mahari? Sahaba akamwambia Rasulullah, mimi sina chochote. Mtume akamwambia nenda katafute chochote utakachopata ulete. Akaenda sahaba yule akarudi akamwambia, ma wajadtu shay'a, sijapata kitu cha kutoa. Mtume akamwambia iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata kama ni pete ya chuma, sio ya dhahabu, pete hata kama ni ya chuma, hizi hizi pete tunazovaa za chuma hizi, lakini ulete, hiyo itakuwa ndiyo mahari, kuonyesha kwamba mwanamume hawezi kumuoa ama hafai kumuoa mwanamke bila mahari. Hili ni jambo muhimu sana, na sisi huwa tunalikwepa sana jambo kama hili. Kuna kesi nyingi sana ambazo ziko katika mji kama huu ama mji wetu huu za wanawake waliotupwa na waume zao bila kupawa mahari. Wamekaa muda waliokaa, wamezaa, walipokosana ikawa ni sababu ya yule mume kukataa kutoa mahari, anamwambia wewe nenda unakotaka, sikupi mahari yako. Hizi kesi ni nyingi sana, lakini usifikiri kwamba huo ni ujanja. Wewe ambaye umekimbia na mahari usione kwamba huo ni ujanja. Hapo hakuna ujanja. Sikilize Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema nini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, inna a'zama dhunubi 'inda Allah, hakika katika madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rajulun tazawaja imra'atan, ni kwa yule mtu ambaye ameoa mwanamke, falamma qada hajatahu minha, alipomaliza haja zake kwake yeye, yani alipomshiba, talakaha, akamwacha, wa dhahaba bimahariha, na mahari yake akakataa nayo, akakataa kumpa mahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hayo ni madhambi makubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena utakuta mtu anayazungumza maneno hayo kwa kujifaharisha kwamba alichokifanya ni kitendo kikubwa cha kifahari. Jione kwamba ni fahari unayoifanya, lakini ujue kuna adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakungoja kwa sababu ya kitendo hicho. Na pia katika sisi kuna wale ambao mwanamke amempenda, yuamtaka, lakini yale mahari aliyotaka yule mwanamke hayawezi, na ajua kwamba mimi nisipokubali haya mahari huyu mwanamke nitamkosa. Sasa anakubali kutoa yale mahari, lakini baada ya hapo hampi. Moyoni mwake ananuilia kwamba huyu simpi chochote, tutaishi tutakavyoishi na simpi kitu. Nia yake ni kutotoa yale mahari. Katika wanaume pia wako ambao wako namna hii.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hili anasema, man tazawaja imra'atan ala sadaqin, yeyote katika mwanamume atakayeoa mwanamke kwa kukubaliana mahari fulani, wa huwa yanwi alla yuaddihi ilaiha, amekubali na akamuoa, lakini nia yake moyoni ni kwamba huyu mwanamke mimi simpi mahari yake, nia yake ni kutompa yale mahari, yani ni kumdhulumu, hataki kumpa mahari, ndiyo nia yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema fahuwa zani, fahuwa zanu, huyu mwanamume kila atakapomuingilia mke wake atakuwa anazini, kila atakapomuingilia atakuwa anazini mpaka pale watakapoachana ama mmoja atakapofariki. Lakini madhali yule mume nia yake ni kutotoa mahari, basi kitendo chao cha ndoa watakachokifanya kitakuwa sio halali, bali kitakuwa ni cha haramu, itakuwa ni zinaa. Hali mbili hizi katika sisi tuko nazo. Kuna wale ambao mpaka sasa wameachana na wake zao na hawajatoa mahari. Kuna wale ambao wako pamoja lakini wana nia ya kutotoa mahari. Sasa ifahamu hadithi mbili hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, ujiweke tayari, imma ubadilishe nia yako, ima ubakie hivyo hivyo, ufahamu kwamba kesho kuna adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinakungoja kwa kitendo chako hiki. Na sharti ya nne ambayo ni ya mwisho ni kupatikaniwe khutba, itolewe khutba, na ima ni yule wali ama ni kadhi, kisha aseme kwamba nimekuozesha ama umekubali kumuoa, na mwenye kuoa naye aseme nimekubali kuoa. Sasa sharti nne hizi: apatikaniwe walii, wapatikaniwe mashahidi, kupatikaniwe mahari na kupatikaniwe khutba, basi mafungamano yale ama makubaliano yale ambayo watakuwa wamekubaliana wawili hawa yatakuwa ni halali, kitendo atakachokifanya kitakuwa ni cha halali, wako sawa. Lakini ikiwa kutakosekana moja katika sharti hizi, basi hiyo ndoa itakuwa ni batil na kitendo kitakachofanyika kitakuwa ni kitendo cha zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha nikah katika aya iliyoko katika Suratul Nisa na katika aya nyinginezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni katika wanawake mnaowapenda, muwapendao, wanaowapendeza na wanaowaridhisha. Wawili, Mwenyezi Mungu ameanza na wawili, watatu ama wanne. Kisha akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mnaogopa kutokuwa ama kushindwa kufanya uadilifu, basi oweni mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba mke mmoja hatoshi kwa mwanamume. Mke mmoja hatoshi kwa mwanamume, hilo Mwenyezi Mungu anajua, na ndiyo maana akaanza kusema mathna, hakusema wahida, mathna, ameanza na wawili. Kwa hivyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni sisi wenyewe tunaojikosesha ama tunaiacha sisi wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ametupatia amri kama hii. Twashindwa kuikamilisha kwa sababu tunawaogopa wake zetu. Kila mmoja hapa, hakuna yule ambaye hataki mke wa pili katika sisi, kila mmoja anataka, lakini ukimuuliza sababu, akwambia mama watoto ataleta shida nyumbani. Lakini amri hii kumbuka, lau ingelikuwa imekuja kwa wanawake kwamba wao ndio wameruhusiwa waolewe na waume wawili, watatu mpaka wanne, Ungekaa ndani ya chumba wewe na mito zaidi ya mwezi mmoja umuone, wallahi alazim, ungekaa ndani ya chumba peke yako zaidi ya mwezi mmoja, kwa sababu angekaa kwa mume wa mwanzo zaidi ya siku 10. Si wajifanye wewe mjeuri, na yeye anakuonyesha. Anaenda kwa mume wa mwanzo zaidi ya siku 10, kwa mume wa pili zaidi ya siku 10, kwa mume wa tatu zaidi ya siku 10. Akija kwako uko taabani, kwa sababu wao wasingeichezea kama tunavyoichezea sisi, wao wasingetuogopa kama sisi tunavyoogopa wao. Wangelisimama na amri hii kwa dhati na wangeitekeleza. Sisi ndio hatutaki kwa kuogopa wao. Mtume Mwenyezi Mungu pia katika kuiamrisha ndoa akasema, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Asema Mwenyezi Mungu, waozeni wale wasiokuwa waozeni wanawake wasiokuwa na wanaume na wanaume wasiokuwa na wanawake, min ibadikum, katika minkum, katika nyinyi, wasalihina, na wema katika nyinyi vile vile, wa ibadikum, na watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu. Ukijua huyu hana mume, we muozeshe. Ukijua huyu hana mke, we muozeshe. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio ukae mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Hii sio sheria. Sheria ni pale utakapomuona huyu amekamilika, aweza kuolewa akaishi na mume, ama aweza kuoa akaishi na mke, tayari amri hiyo iko mikononi mwako wewe kama baba kumuozesha yule binti ama yule barobaro. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, tazawwaju, oweni, fa inni mukathirun bikum al-umama yawma al-qiyama, oweni kwa sababu lengo langu mimi nataka nijikithirishe kuwa na watu wengi ama kuwa na umma mkubwa zaidi kuliko mitume waliotangulia, nijisifu na kujifakhiri kwamba mimi na watu wengi. Hilo ndio lengo la Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini leo kuoa hatutaki, na tuliooa tutataka watoto wawili watatu basi. Tuliooa tutataka watoto wawili watatu, wengine hatutaki. Wewe kuambia mtu mimi na watoto 10, wote hao. Yeye ataka wawili watatu. Lakini sio lengo la Mtume wala sio lengo la kuoa. Lengo la kuoa ni tupate kuzaana, tupate kuwa wengi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, wala takunu karahubaniyati nasara, wala musiwe kama wale makasisi na mapadri wa kinasara wanaojiharamishia ndoa eti kwa sababu wao ni makasisi. Musiwe kama wao, oweni. Sasa mimi na wewe ni Muislamu, amri imekuja, mpaka sasa hujaoa, wewe utakuwa nani? Na wewe pia ni kasisi ama ni padri unayejiharamishia ndoa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia. Tuangalie umuhimu wa kuoa, ahamiyatun nikah. Kwa nini tunaoa? Kwa nini tuoe? Katika umuhimu mkubwa kabisa wa kuoa ni kupatikaniwa asakanu, utulivu. Mwenye kuoa na mwenye kuolewa apate utulivu. Hili ndilo jambo muhimu sana katika yote, yako mengi, lakini hili ni jambo muhimu sana. Mwanamume awe ama awe mwanamke, ikiwa hana utulivu wa mume, mwanamke hana utulivu wa mume na mwanamume naye hana utulivu wa mke, basi atakuwa hajakamilika, atakuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi, ana dhiki katika moyo wake, Hawezi kupata utulivu. Mwanamke ama mwanamume, hawa ndio watulizaji wakubwa kabisa wa nafsi. Yako mengi, lakini mwanamke ni mwenye kutuliza sana mwanamke, mwanamume, na mwanamume naye ni mtulizaji mkubwa sana kwa mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama zake ama miujiza yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbia wanaume ambao ni kuwaumbia wanawake ambao watakuwa ni wenye kuwatuliza nafsi zenu. Yaani wanaume waweze kutulia kwa wanawake. Lakini tafsiri hii ni tafsiri ambayo inatumika, lakini ukiangalia kwa undani ni kwamba lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga ama amekusudia kwamba mwanamke ndiye anayetuliza, basi angesema Mwenyezi Mungu litaskunu ilaihinna, angesema litaskunu ilaihinna, lakini amesema litaskunu ilaiha. Baadhi ya mufassiruna wanasema kwamba hii ilaiha ni kwamba mupate kutulia kupitia vitu vyao walivyonavyo, sio kupitia wao. Ni vitu gani walivyonavyo? Wana macho, wana midomo, wana mikono, wana miguu. Sasa watumie vitu hivi walivyonavyo kumtuliza mwanamke, kumtuliza mwanamume ndani ya nyumba. Na naam, nafikiri tutakubaliana kwa pamoja kwamba ni vitu alivyonavyo mwanamke ndivyo vinavyomtuliza mwanamume ndani ya nyumba, wala sio yeye mwanamke anayemtuliza mwanamume ndani ya nyumba. Kwani ni wangapi katika wanaume ambao wameoa lakini nje wana vimada? Ni wengi. Kwa sababu gani? Yule mwanamke aliyeolewa amekosa kutumia vitu vyake ili kumtuliza yule mwanamume. Amekuwa mgumu, mzito wa kutumia vitu vyake ili kumtuliza yule mwanamume. Ndiyo maana yule mume akawa ametoka, ana mpango wa kando nje. Lakini lau mwanamke atatumia vitu vyake kisawasawa, mwanamke hatoki, mwanamume hawezi kutoka ndani ya nyumba, hata kazini kwenda itakuwa mpaka abembelezwe ndio atoke. Kwa hivyo ni vitu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema katika hadithi, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, dunia yote ni starehe. Wa khairu mataiha, na starehe yake ambayo ni bora zaidi, almar'atu saliha, ni kumpata mwanamke ambaye ni mwema. Hii na hadithi hii nayo pia wengi wanaitafsiri kwamba ni mwanamke mwema, lakini ni sawa, ni mwanamke mwema, lakini kwa upande mwingine baadhi ya wanazuoni wakitafsiri kwamba ni mwanamke ambaye ni fundi, mwanamke ambaye ni mjuzi wa kutumia vile vitu vyake, kutumia macho yake, kutumia mdomo wake, kutumia mikono yake kumtuliza yule mume ndani ya nyumba. Atatumia macho yake kwa kumlegezea mumewe macho wakati wanazungumza ama wakati wanaangaliana. Mwanamke akawa amelegeza macho yake kwa yule mume, mume atafurahi. Wakati anatembea mbele ya mume wake, akatembea mwendo wa kujilegeza kiasi ambacho kwamba mume atapata kufurahika. Akizungumza mwanamke na mumewe, akawa anazungumza na maneno mazuri, sauti yenye kupendeza, sauti ya laini, Mume akaridhika na akapendezwa. Haya ni yote ambayo mwanamke anaweza akayatumia kwa ajili ya kumtuliza mume wake na kuonyesha kwamba hii hadithi hii almar'atu saliha sio mwanamke mwema kama wengine wanavyotafsiri, bali ni mwanamke ambaye ni fundi, mwanamke ambaye ni hodari wa kutumia vitu vyake. Angalia mbele, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha nadhara ilaiha, idha nadhara ilaiha sarratu, yani yule mume anapomwangalia mkewe anafurahika, anapendezwa, kwa sababu anamwangalia. Wakati mwanamume anamwangalia mkewe, mke naye amelegeza macho yake, basi pale mume anafurahi. Lakini kama mwanamume atamwangalia mkewe na mwanamume amtolee, mwanamke atoe jicho, utasema labda roho yake inatolewa wakati ule, obviously mume hatoridhika, hatofurahi, kitendo hicho hakitomridhisha. Lakini ikiwa mwanamke atajua kutumia vitu vyake alivyompa Mwenyezi Mungu vizuri, basi atamshika mumewe na hatotoka nje. Kwa hivyo lengo kuu la nikah, tunaoa ili tupate utulivu wa nafsi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia vipi? Fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao wamewapendeza, wanaowaridhisha, ndio uweze kupata ule utulivu. Lakini kama umemuoa ambaye hukumridhia, basi hata ukamwangalia huwezi kupendezwa, huwezi kuvutiwa na kitu. Kwa hivyo jambo kuu la nikah ama umuhimu mkubwa kabisa wa nikah ni kupata utulivu. Pia vile vile katika umuhimu wa kuoa ni kupata kujihifadhi kutokamana na tendo la zinaa. Upate kuinamisha macho yako chini, kwa sababu mke utakuwa uko naye ndani ya nyumba, alichonacho yule yuko nje ndicho kile kile ambacho anacho huyu ambaye yuko ndani ya nyumba. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha, utakapomwona mwanamke nje amekupendeza, wewe usibabaike, wewe sema tu kile alichonacho huyu ndicho kile kile alichonacho mke wangu nyumbani. Kwa hivyo sina haja ya kwenda kwake, nitakwenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo lengo kuu katika jambo la pili vile vile ni kupata kuhifadhi tupu kutokamana na tendo la zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye anaweza kusimamia mahitaji ya ndoa basi na aoe. Katika jambo la pili ni sababu ndoa ya kupata utajiri. Ndoa ni sababu ya kupata utajiri. Katika aya ambayo nimetangulia nyuma kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Lakini leo hii sisi twaona kwamba kule kuoa ndiyo kunatuletea sisi ufukara. Sasa afadhali tusioe, afadhali tusioe kwa sababu kuoa kutatuletea ufukara. Hizi ni fikra potofu, bali uhakika wa mambo ni kwamba ndoa ndiyo inayosababisha utajiri. Ndio Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akawa anasema, iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri ndani ya ndoa, tafuteni utajiri ndani ya ndoa. Ndio yule mmoja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in alipokuwa na matatizo na shida na mkewe, si kwamba wanakosana, mambo yamekuwa magumu, akamwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, hali ni ngumu ya kimaisha. Mtume akamwambia, oa. Ya Rasulullah, mimi mmoja, shida ni hizi, wanaambia niongeze. Akamwambia ongeza, akaongeza, shida zikazidi zaidi. Akarudi kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, hali ndio imekuwa mbaya zaidi. Akamwambia ongeza watatu. Ya Rasulullah, itakwenda vipi? Ongeza watatu. Akaongeza sahaba watatu.
Hali ikawa ngumu zaidi. Akarudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah, hali imekuwa mbaya zaidi na zaidi na zaidi. Mtume akamwambia ongeza wanne. Ya Rasulullah, wataka kuitoa roho yangu ya Rasulullah. Akamwambia ongeza, akaongeza. Alipoongeza kwa yule mke wa nne, mambo yakamfungukia. Kwa sababu ya yule mke wa nne, mambo yakamfungukia, yakawa mazuri, mahitaji yake yakawa anayapata kwa njia ya wepesi. Lakini sisi hata huyo mmoja hatutaki, tunaona mambo yatakuwa mazito. Tumwambia mtu aongeze, huyo mmoja hatutaki. Nini? Maisha magumu yataendelea kuwa magumu mpaka mwisho wake, hayatakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Kinachofanya maisha yawe mazuri hukitaki ni ndoa, na wewe hukitaki. Sasa utaraji yawe mazuri kwa njia gani? Kwa hivyo kulingana na wakati ni mengi, lakini wakati haututoshi. Tumalize tu jambo moja kwamba ndoa pia katika umuhimu wake ni kwamba utakapokuwa umeoa wewe utakuwa umekamilisha nusu ya dini yako, umekamilisha nusu ya dini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tazawaja al-abdu, mja anapooa fakad istakmala nisfa dini ama nisfa dini, atakuwa amekamilisha nusu ya dini. Falyattaqillaha fi nisfi al-akhar, basi iliyobakia amche Mwenyezi Mungu tu katika ile nusu ya dini iliyobakia, lakini nusu nzima atakuwa ameikamilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuoa. Nusu nzima ya dini wewe utakuwa umeikamilisha kwa sababu ya kuoa tu. Kwa hivyo tuoweni. Aliona mmoja aongeze, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Usimwogope mkeo, ongeza wa pili. Na aliona wa pili aongeze na watatu, aliona watatu aongeze wanne, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema khiyarukum aktharukum nisaa, khiyarukum aktharukum nisaa, wale watakaokuwa bora kwenu nyinyi katika sisi hapa, ambaye ni bora kutushinda ni yule ambaye ana wake wengi zaidi. Yule aliye na wake wengi zaidi ndiye ambaye ni bora kuliko sisi sote. Haya, wewe una mmoja tu, ama wewe mwingine huna hata mmoja, utakuwa bora kiasi gani? Ama utakuwa bora kivipi? Tutafuteni ubora huu katika nikah, wala tusiogope wake zetu. Basi kama utaogopa, oh, hata kama basi ni kwa siri, hata kama ni kwa siri, usimwambie mkeo, lakini wewe ongeza. Hiyo itakuwa baina yako wewe mwenyewe unajua tu, yeye atakuwa hajui. Usiache kuitekeleza amri hii, si amri ya mtu, ni amri ya Mungu. Na utakapoifanya unaitekeleza ibada, sio uiache ibada kwa sababu ya kumwogopa mtu. Kama nilivyosema, ingelikuwa imekuja kwao, tungeona sisi, tungetafuta mahala pa kujitia na tungekosa. Kwa haya machache, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.